Na tukiachana na taarifa za siasa, mtazamaji, ni kwamba maafisa wa ujasusi wamefaulu kunasa simu mbili zinazosemekana kutumiwa na wafungwa watatu wa ugaidi waliokuwa wametoroka gereza la Kamiti. Simu hizo sasa zinachunguzwa kubaini waliokuwa wakiwasiliana nao. Haya yanajiri huku polisi eneo la Transmara wakiimarisha msako dhidi ya mahabusu watatu waliotoroka kutoka kituo cha polisi cha Kilgoris, ambapo Crispin Otieno anatuarifu yaliyojiri.
Ni katika kituo cha polisi cha Kilgoris ambapo mahabusu watatu walifanikiwa kutoroka ndani ya seli alfajiri ya kuamkia jana. Mahabusu hao wakitoroka kupitia ukuta wa seli walimokuwa wakizuiliwa watu watano. Washukiwa hao wakijumuisha Shadrack Leparan mwenye umri wa miaka 29 aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya mauaji, Enoch Ndege mwenye umri wa miaka 28 aliyekamatwa kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa kimabavu na Patrick Mausa aliyekuwa akikabiliwa na kosa la ubakaji. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Transmara Magharibi, Hamisi Ganzala, mahabusu hao sasa wanasakwa kwa udi na uvumba.
The said prisoners had crafted a hole from within the wall of the cell.
Uchunguzi wa awali wa polisi ukiwatia hatiani maafisa watatu waliokuwa zamu Ijumaa.
We are holding the whole team that was responsible or was charged with that responsibility of taking care of the station.
Tukio la kutoroka kwa mahabusu hawa likiwaacha na hofu wakazi wa Kilgoris.
Kama wakora kama hawa wakitoroka kila wakati, sisi wananchi tutakuwa na shida.
What coincidence can it be? Walitoroka Kamiti wakatoroka tena hapa.
Kufuatia kutoweka kwa mahabusu watatu hatari kutoka kituo cha polisi cha Kilgoris, wananchi kwa mara nyingine wanahimizwa kushirikiana na idara ya polisi ili kufanikisha kukamatwa kwa watatu hao ili wafunguliwe mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kilgoris, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.